Kama wewe ni mtendaji wa Serikali ya Mapinduzi, ni mwajiriwa, na kunasihi sana uwe unafika kazini mapema, uwe unafika kazini kwa wakati, kwani kuna kipengele cha kisheria ambacho kinaweza kukupelekea kusimamishwa kazi kwa kuchelewa kufika kazini. Nimepokea barua kusimamisha kazi kwa masikitiko makubwa kwamba nachelewa kufika kazini. Hii inakuja baada ya ile barua ya awali ya kusimamishwa kazi kwa tuhuma za upotevu wa bilioni 3. Kama mnavyotambua, baada ya miaka 3 ya maumivu makubwa, ya dhihaki kubwa, ya mambo mengi yaliyopitia katika kusimamishwa kwangu kazi, nimerudi kazini mnamo Julai mwaka jana, na nimerudi katika ofisi ya Katiba na Sheria ya Utawala Bora, na nilikuwa katika idara ya mipango. Nilipangiwa pale kama afisa mwandamizi maalum. Nikawa nakwenda ofisini, nakwenda. Sisemi kwamba baada ya miaka 3 hiyo stahiki zangu bado nazisubiria, bado sijalipwa, lakini nilikuwa najitahidi, nakwenda, nafika. Kweli nilipewa barua ya onyo ya kuchelewa, nikabadilika, nikawa nakwenda mapema. Sasa nakwenda mapema, naambia jamani, naomba kazi. Sipangiwi kazi. Ukizungumza na watu unaambiwa usizungumze na mtu, unaambiwa wewe hutakiwi kuonekana pahala. Wewe yani, kwa hiyo imagine utoke nyumbani ukakae ofisini asubuhi saa 1:30 mpaka saa 9:30 urudi. Ni kweli, alafu upokee mshahara. Ni hivyo tu kama utapokea huo mshahara. Kwa hiyo hatimaye nimepokea barua na ni jambo ambalo sijalitarajia. Nimeambiwa nimesimamishwa kwa kuchelewa, wanapisha uchunguzi wa kutathmini kuchelewa kwangu, na kama hasijui, nimeambiwa inaweza ikachukua miezi 6, inaweza ikachukua mwaka, lakini huyu ni Sabra Machano, kwa hiyo inaweza ikachukua miaka 3, inaweza ikachukua miaka 6. Kwa hiyo naamini hii itakuwa ni fursa ambayo tunaipata sasa kama wadau wetu wa Warrior Women Foundation na wajasiriamali ambao kwa mara nyingi nimekuwa Warrior Women nimeiacha kidogo, kwa sababu nilikuwa napambana na kesi kuu ya kusafisha jina langu, napambana kuondoa zile tuhuma ambazo wengi waliziamini japokuwa hazikuwa na ukweli. Kwa hiyo nashukuru kwangu mimi binafsi nasema alhamdulillahi rabbil alamin kwamba kurudi kazini, kuondoshwa ile kesi, kufutwa lile jambo, na kwamba mimi sina hatia yoyote, imekuwa tayari nafsi yangu imejaa uhuru. Kwa hiyo palipobaki ni kwamba tunarudi kwa kasi zote. Unajua nilikuwa nachelea, niombe radhi, tulikuwa nachelea kufanya kazi, alafu ukafanya Warrior Women likawa linakwenda, alafu inabidi urudi, au ufanye jambo fulani, kwa hiyo ulikuwa unasema hebu kwanza nijue hatima yangu ikoje. Lakini sasa hivi nimejielewa. Kuna mtu aliye kunipa taarifa kwamba wewe unaweza ukastaafishwa au kama vipi, bora hata ungetafuta ukaenda kusoma, lakini jitambue kwamba huhitajiki. Kwa hiyo unajua unapokuwa huhitajiki pahala, lazima utafute kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru sana kwamba wadau wetu wa Warrior Women Foundation mpo. Kwa hiyo tegemeeni ile fursa za kutangaza kwa wajasiriamali, tuzitangaza. Mimi mwenyewe nimekuwa ni mjasiriamali, na msiache kutuungisha katika Sabs Accessories, katika madira yetu. Na hili naambia kwa sababu ni mwenyewe jinsi gani unalikubali lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekupangia. Wama asaba min musibatin illa biidhnillah, halikufiki jambo lolote isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupangia jambo huwezi kujua, huenda hilo jambo ambalo unalichukia likawa lina kheri ndani yake, likawa lina ufunguo ndani yake, likawa lina baraka ndani yake, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo tunalotakiwa kama binadamu ni kulipokea na kufanya mambo mengine na mimi kama kawaida yangu mnanijua, nasema tu ufawidhu amri ila Allah. Limetokea hilo, unamwachia Mungu. Mara hii tu nimesema, unajua kabla hazijaanza fununu nikatengenezewa mingine, bora tu useme kweli kwamba hili limetokea na kwa barua niliyopokea ni kwa sababu hii. Kwa hiyo inshallah tutarajie kwamba Warrior Women Foundation itarudi kwa kasi. Tunaomba wadau wetu waendelee, unajua kwenye Sabs Accessories, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho kitakuwa kinipatia riziki kwa kipindi hichi, madira ambayo tunauza na saha inshallah tutaendelea nazo. Kwa tuendelee kutakiana kheri na tuzidi kukadiria mambo mazuri zaidi, kwa vile Mwenyezi Mungu aliyotupa mitihani tumeumbiwa waja. Idha asabakum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shukran.